Upo
Maulid, mimi nilimsikiliza pia vizuri hapo Makumbi Juma.
Nasiri Makumbi Juma, homa ya jiji.
Makumbi Juma.
Unaanzia kwa homa ya jiji.
Ya, amebainisha hapo kuhusu Simba wanaamini wako katika mchakato wa kutengeneza timu, lakini viongozi wa Simba mimi naamini wanashindana msimu huu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Nafikiri kauli hii ya kutengeneza timu inaweza ikawa imebaki zaidi kwa mashabiki, kwa sababu nafikiri timu ambayo ni shindani mimi huwa naitathmini kwenye kitu kimoja, hasa kwenye usajili ambao unakuwa umefanyika. Mimi huwa naiangalia timu kwenye ule uti wa mgongo. Uti wa mgongo wa timu ni eneo la goalkeeper, mabeki wa kati, kiungo cha chini, kiungo cha juu na eneo la center forward. Timu yoyote ikifanya usajili ikaweza kupata ubora kwenye maeneo yote hayo, kwa maana ya huo uti wa mgongo, hata kama ni ndani ya season moja, hiyo timu inashindana, sio tena kwamba inajengwa, kwa sababu hata Yanga walipokaa miaka 4 bila kutoa taji la ligi, ndani ya dirisha moja kubwa walimpata Diarra golini, wakampata Aucho pamoja na Bangala, wakampata Mayele, wakati huo namba 10 ni Fei, eneo la center back kuna Job pamoja na Mwamnyeto. Ndani ya miaka 4 walikuwa hawajatoa ubingwa wa ligi kuu, lakini ndani ya dirisha moja la usajili walifanikiwa kupata ubora wote huo unaokutajia kwenye uti wa mgongo. Yanga wakaenda wakatoa ule ubingwa. Na viongozi wa Yanga mimi naamini waliamini kabisa kwamba sisi kwa namna ambavyo tumefanikiwa kwenye hizi position zote, mashabiki watabaki na nadharia kwamba tunatengeneza timu, lakini sisi tunajua kwamba tunakwenda kushindana.
Ndio.
Mimi huwa naamini hata kama ni ndani ya dirisha moja tu la usajili Maulid, timu ikiweza kupatia usajili wake kwenye maeneo hayo nilokutajia, kwa sababu hata ukisema upange mifumo tofauti tofauti, hakuna mfumo ambao unakosa goalkeeper. Ukitaka kuamini umuhimu wa hizi nafasi Maulid, hakuna mfumo ambao unakosa magolkipa, hakuna mfumo unaokosa beki wa kati, hakuna mfumo unaokosa center forward na viungo wa kati. Lakini kuna mifumo haina mafullback na haina mawinga. Kwenye mpira zipo formation ambazo hazikupi fullback wala hazikupi winga. Hiyo peke yake Maulid inapaswa kukuonyesha umuhimu wa namna gani ambavyo uti wa mgongo wa timu unatakiwa kuupatia kwa kiasi kikubwa sana kwenye usajili. Mimi ukiniuliza hizi position zingine pembeni ya uwanja, hata kama kutakuwa kuna kuingia na kutoka kwa baadhi ya wachezaji, it's okay. Kama ndio kwenye msimu wako wa kwanza ukawa labda una test winga ya kulia, labda kushoto, ukawa labda una test kwa fullback, lakini eneo la goalkeeper sio eneo la kutest. Eneo la beki wakati unataka kupata pairing ambayo tayari imesimama na unaweza kuiona Simba tayari wanajua kabisa. Che Malone Fondoh Hamza, golini Kamara, kila mtu ameuona ubora wake msimu huu. Kiungo cha kati Ngoma pamoja na Kagoma, utulivu ushapatikana hapo. Namba 10 unajua kabisa ni Ahoua. Kwenye mechi nyingi msimu huu Ateba anasimama kama namba 9, hata anapopata nafasi Mukwala anadeliver. Kwa hiyo mimi naamini Simba msimu huu anashindana kwa sababu maeneo yote ya msingi ambayo yalitakiwa kuboreshwa kwenye kikosi chao wamefanya usajili ambao ni mzuri.
Ndio.
Na ndio maana kuna utulivu kwenye hayo maeneo, hakuna ingia toka za wachezaji, kwa sababu msimu uliopita pembe zote za uwanja kulikuwa kuna Kibu kulia na kushoto, kulikuwa kuna Mohamed Hussein kushoto, kuna Kapombe kulia. Quality yao tunaijua, lakini kwa nini Simba wali struggle? Kwa sababu uti wa mgongo wa Simba msimu uliopita ulikuwa haujatulia.
Ndio.
Huyo Ngoma alikuwa anaweka pacha na kila mtu msimu uliopita. Che Malone alikuwa anaweka pacha na kila mtu msimu uliopita. Eneo la goalkeeping lilikuwa halijatulia. Eneo la center forward unajaribu jaribu kipindi kile tukisema tuwarudishe mashabiki wa Simba, sijui Pao Marijobe, Freddy Kublan, mara wakati mwingine unaweza kumtumia Kibu kama namba 9, lakini msimu huu mimi naamini Simba wanashindana na hata viongozi wanaamini kwamba hii timu inaweza kweli kupush, na ndio maana Simba wapo hapo halipo. Yaani Simba hawako nyuma kwa tofauti ya alama moja, of course tunauhesabu na mchezo mkononi, sio kwa bahati mbaya. Wako hapo kwa sababu timu walioitengeneza ama usajili ambao waliufanya kwenye dirisha kubwa ni usajili wa maana, hasa kwenye maeneo ya msingi, na ndio maana Simba wapo hapo na wanapush kweli kweli kwenye ubingwa msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kauli ya kusema tunatengeneza timu itabaki kwa mashabiki, lakini mimi najua na viongozi wa Simba wanajua kwamba hii timu inakwenda kushindana, na sio tu ndani, hata kimataifa inaweza kupush kwa sababu imejitosheleza kwenye maeneo yote ya msingi kwa mtazamo wangu mimi.